Mkaza Media, hey, so welcome back. So you see huyu jamaa, huyu ambaye hajashikilia simu, sio huyu mwenye ameshikilia simu. So this guy ametrend sana akidance kwenye harusi ya Priscilla na Jux, na inasemekana ni rafiki mkubwa wa Priscilla, ni BFF. So baada ya video yake kutrend sana, Juma Lokole alikuja akaipost na akaandika caption inayosema hivi: "Huyu swaiba wangu kweli kaicheza harusi ya BFF wake," alafu akaweka emoji za kucheka. "Mpeni Panadol tena ya Kenya." Baada ya Juma Lokole kuandika hivyo, Esma Platnumz akaja akamjibu, na jibu la Esma Platnumz ndilo ambalo limezua sitofahamu mtandaoni kuhusiana na ndoa yake. So jibu la Esma lilikuwa hivi: "Mbona we huchezagi hivyo kwenye harusi zangu?" Tunajua Juma Lokole na Esma ni marafiki sana. They've been good friends for a very long time. Alafu Juma Lokole akaja akamjibu, "Mimi naishiaga kulia tu kama mwehu." Alafu Esma akaja tena akamjibu Juma Lokole akamwambia, "Basi kama nikiachika ndoa nyingine ucheze hivyo." Akamwambia, "Basi nikiachika ndoa nyingine ucheze hivyo." Yaani kama Esma Platnumz akiachika na akipata mwanamume mwingine kwenye ndoa yake hiyo, basi Juma Lokole akiwa na yeye acheze kama vile yule BFF wa Priscilla mke wake na Jux. So post hiyo sasa ndio imezua gumzo sana, watu wanajiuliza kunaweza kuwa kuna matatizo yoyote ndani ya ndoa ya Esma, kwa sababu haiwezekani Esma awe kwenye ndoa yake ambayo imesimama vizuri na wanaelewana na mume wake, alafu aje na comment kama ile inayosema kwamba ati basi nikiachika ndoa nyingine ucheze hivyo, alafu aeke emoji za kucheka. Na hapo awali kumekuwa na speculations kwamba ni kama ndoa yao inayumba, kwa sababu kwa muda mrefu Esma Platnumz amekuwa hampost mume wake, na pia juzi kwenye birthday yake aliposti picha zake yeye peke yake tu akiwa Zanzibar akisherehekea birthday yake akiwa yeye peke yake bila mume wake. Hata kama mume wake alimtakia happy birthday, lakini yani watu wanashuku kwamba kuna kitu tofauti ambacho hakiko sawa kwenye hiyo ndoa yao, kwa sababu Esma yeye it's long time since akuwe anapost mume wake, na ambapo hapo awali walikuwa wanaposti video pamoja, funny videos, mara yule mume yuko kwenye duka la Esma Platnumz, wanaposti wote pamoja wakiingia live Instagram, wakidance, walikuwa wana vibe fulani hivi la furaha katika ndoa yao, lakini all of a sudden hilo vibe lilikuja likazima tu. Lakini Esma Platnumz mwenyewe akiulizwa kuhusu mume wake, yeye huwa anasema mume wake yuko lakini yuko busy. So tunashuku tu kwamba wanaweza kuwa mambo hayako sawa, lakini wanaficha, hawataki kuweka hadharani kwamba hawako sawa, lakini watu wanashuku kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa katika ndoa. So kama ni ukweli hawako sawa kwenye ndoa yao, yani itakuwa ni tatizo sana, manake hiyo ni ndoa ya ngapi Esma akioleka? Alafu na mwenyewe pia ana nyota ya ndoa, yani kila akiachika anaoleka tena, kila akiachika anaoleka tena. So tunatarajia tunasikiliza kutatokea nini, pengine tutasikia nini kuhusiana na ndoa yao, ila so far vitu ni kama hivyo, ni kama what people say there is some trouble in paradise, lakini hatuwezi kuwakatia moja kwa moja kwamba hawako ama wamevunja ndoa yao ama wameachana ama nini, kwa sababu wagombanao wanapatana bwana, labda wako katika hali ya mtafaruku kidogo, kuna upepo umechafuka, lakini labda watareconcile, watasolve mambo yao na warudi pamoja, kwa sababu birthday bwana ni siku ambayo mtu anafaa asherekee na mume wake, tena mume wake wa sheria. Lakini sasa la kushangaza, Esma alikuwa peke yake kule Zanzibar, yeye kama yeye tu. Alafu pia alikuwa amepost caption ya kimafumbo mafumbo fulani ambayo ni caption ambayo inaendana na hiyo nyimbo ya Diamond Platnumz, hiyo nyimbo mpya.
Sijaishika ni caption alikuwa ameandika vipi, lakini ilikuwa ya kimafumbo, sio kwa sababu sio kwa sababu ya umasikini ama sijui nini nini, whatever. Almuhim, Esma Platnumz ana mume wake, inasemekana ndoa yao ni kama inayumba yumba. So sisi tuko tunangojea tu kitatokea nini, kwa sababu kila kitu ambacho kinatokea huwa of course kinakuja huku huku mitandaoni, na sisi watu wa mitandaoni ndio tunapata habari zote, alafu tunajua kunaendelea nini. So yeah, nikusihi tu niwekee maoni yako hapo kwenye comment section. Vile vile usikose kulike na kusubscribe. La muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa nyingi kila wakati.